Kufuatia maono mtambuka ya kimkakati kutoka kwa viongozi pamoja na wanachama, kikundi kilipanua wigo wake kutoka kusaidiana wenyewe hadi kushirikiana na jamii kwa ujumla. Lengo ni kuwa daraja kati ya fursa tulizo nazo na mahitaji halisi ya jamii yetu. Kipengele kingine, dhamira yetu: kutoa mchango wa kijamii kwa moyo wa kujitolea, huruma na mshikamano, kwa kuwagusa wahitaji na kuwainua wale walio katika mazingira magumu. Tukiamini kuwa kila mwanachama ana nafasi ya kuleta mabadiliko katika maisha ya wengine kupitia nguvu ya pamoja. Kipengele kingine ni dira yetu: kuwa kikundi cha kijamii kilichosajiliwa rasmi, chenye uongozi thabiti, uwazi wa kifedha na mipango endelevu ya kijamii. UNIT CLASSMATE 2016 inalenga kuwa taasisi halisi ya kijamii inayotambulika kitaifa, ikiwa na uwezo wa kujitegemea kifedha na kuendesha miradi mbalimbali ya maendeleo ya jamii. Kipengele kingine ni mafanikio. Fanikio la kwanza ni kuanzisha mifumo ya ndani ya kusaidiana wanachama. Namba 2 ni kufanikisha msaada wa jamii, na namba 3 ni kuweka misingi ya uongozi bora na mawasiliano ya kisasa. Mipango ya mbele. Namba 1 ni usajili rasmi wa kikundi. Namba 2 ni kuanzisha mfuko wa maendeleo ya kijamii. Namba 3 kutembelea na kusaidia makundi maalum kama yatima, wazee na walemavu. Namba 4 kuweka katika miradi midogo midogo ya kiuchumi kwa ajili ya kikundi.
Kwa majina anaitwa Musa Modest Nefadi, ni mwenyekiti wa kikundi cha UNIT CLASSMATE 2016. Binafsi ninayo furaha kubwa na nzuri ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuhakikisha anautunza umoja wetu toka ulipoanza tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Tumeanza umoja huu katika mazingira magumu sana kwa kuhakikisha kwamba tunasaidiana kwenye shida na raha wao kwa ajili ya tukio hili muhimu. Na mimi binafsi niseme tu kwamba nawatakia kila laheri pale ambapo wamechota basi waweze kubarikiwa, na wale ambao wameweza kupoteza muda wao kwa ajili ya ushiriki wa jambo hili la leo basi waweze kupata baraka na heri kubwa. Upande wa viongozi wa serikali tulikuwa tunafanya nao mawasiliano, hata tulipowapelekea barua ya kuhusiana na jambo hili, kwa kweli wamelipokea na wameshukuru sana sana, na hata walimu wa shule pale wa shule ya msingi Kikondo nao wametushukuru na wametupongeza na wameomba tusiishie pale, tuendelee na shule zingine, na wakati mwingine tukipata nafasi pia turudi pale kwa ajili ya kuongeza hamasa, kwa sababu wanafunzi wengi wanahitaji hamasa na kuendelea kusapotiwa katika changamoto ambazo.
Kwa majina naitwa Kalista Lusajo Mwansasu, nasoma shule ya msingi Kikondo. Mi nina wazazi ila wanaishi mbali, hawaishi hapa penye ninaishi mimi, wanaishi mbali. Nyumbani tunaishi na bibi. Mahitaji tunayokosa ni ya huku shuleni. Kama mdogo wangu amekaa nyumbani hana madaftari. Ndio maana nikaja kumwombea ruhusa shuleni, nikamwambia anaumwa. Kwa kweli tunashukuru sana kwa kuwa leo tumetembelewa na wageni wetu, wametuletea zawadi, wametuinua tuliokuwa wanyonge katika masomo yetu. Tunashukuru sana. Tulikuwa na changamoto, wameweza kutuinua katika changamoto zetu. Naweza kuwashukuru sana. Naweza kuahidi kuwa tutavitumia vizuri vifaa vyetu tukiwa madarasani na tukiwa tunafundishwa na walimu wetu, tutakuwa tunawasikiliza vizuri ili tuweze kufaulu na tuweze kufikia uwezo waliofikia wenyewe. Mimi ndoto yangu natamani kuwa daktari. Kwa kweli naweza nikawaambia kuwa waweze kuwa na moyo huo huo wa kujitolea, waweze kuwatolea watoto ambao wana hadhi ya chini kama sisi tulivyotolea zawadi, walivyotupa zawadi zetu leo. Naweza kuwashukuru sana. Neno langu la mwisho naweza kutoa shukrani kwao.
Nimefurahi sana, wametugawa zawadi na mimi natamani kuwa kama wao, sababu wananitia na mimi niongeze bidii katika masomo yangu. Wamenigawia penseli, madaftari, biki na kaptula na mashati ya shule.
Mimi ni mlezi wao. Sina la kuongea zaidi ya shukrani. Naombeni asante sana, nashukuruni sana kwa msaada wenu. Najua mmeniona pakubwa sana.
Ugumu nimepambana nao sana sana, nimepambana sana na David, maana mama yake alikufa akiwa na mwaka mmoja na miezi 8. Nimejitahidi kwa kumlea tukishirikiana na baba yake mpaka amefikia umri huo. Fredi baba yake amekufa, alikuwa anakufa kabla ya wiki moja akawa amekufa baba yake. Amelelewa na mama yake, mama yake akawa na matatizo ya kichaa kwa muda mrefu sana. Niliamua kwenda kuwachukua sehemu waliokuwa wanaishi Mbuyuni, nikaamua kuwasogeza hapa. Nikaona si vema nimchukue mtoto nimlee, nimuingize shule. Kwani mimi nimemsomesha mpaka darasa la 7. Ni mama mkubwa wa Fredi. Yaani mimi nasema asante, mmenirahisishia pakubwa kwa sababu ile pesa ambayo ningeitumia kuwanunulia vile vifaa, na maana nitawasaidia tu kwa mambo ya chakula.
Kwa niaba ya shule ya msingi Kikondo na vile vile kwa niaba ya safu nzima ya walimu na kijiji kwa ujumla wao, napenda nichukue nafasi hii kuipongeza kikundi hiki kwa kazi kubwa ambao wameifanya. Vile vile nina imani kwamba na kwa wanafunzi wenzao ambao wameshuhudia tukio hili, nafikiri watapeleka ujumbe huu mahali popote watakapokwenda kwamba kilichofanyika leo katika shule hii ni historia kubwa sana. Mimi binafsi nasema kwamba kwa ninyi mliowiwa kuona kwamba inafaa kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira hatarishi, nasema Mungu awabariki sana, kwa sababu kutoa ni moyo, kutoa sio utajiri. Kwa hiyo kwa tukio hili nafikiri mmeandika kurasa mpya katika shule ya msingi Kikondo. Tuna shule nyingi kabisa katika wilaya hii na katika kata hii, lakini shukrani zangu za pekee kwenu, mmeona shule ya msingi Kikondo tuipe kipaumbele katika kutoa msaada huu ambao umekuja kuutoa leo. Mimi nafikiri Mungu alitunyima uwezo wa kuingia kwenye moyo wa mtu kuona ni jinsi gani ambavyo nimelipokea hili. Nimelipokea kabisa kwa mikono yangu miwili na kwa dhati kabisa, na haya ninayoyasema yanatoka moyoni.